Mfano unaweza ukatupa kidogo historia. Yoga imekuwa sasa hivi ni maarufu sana mazoezi ya yoga.
Sawa.
Hivi yoga ni mchezo ama ni aina ya mazoezi? Sababu kuna watu wanasemaga bwana yoga ni karate. Sasa sisi tunataka tujue kama yoga ni karate, kwamba mwanadada kama Bi Eliza hapa inawezekana kwenye yale mambo yetu yale yuko vizuri. Kwa sasa sisi hatujue yoga ni karate ama ni aina ya mazoezi.
Yoga sio karate. Yaani karate na yoga ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yeah.
Yeah. Yoga ni aina fulani ya mazoezi ambayo yalianzishwa huko huko India kwa ajili ya yoga maana yake ni kuunganisha.
Na yoga ni kuunganisha
Kuunganisha unit. Sasa tunachofanya kwenye yoga zaidi ni kuweza kuunganisha mwili na akili.
mwili na akili.
Na akili. Nikienda mbali zaidi wanasema mind, body and spirit. Lakini tuache hiyo part ya spirit. Tubaki kwenye hizi mbili, body and mind.
Yeah.
Sasa mara zote mwili unatakiwa kuongozwa, lakini sio mara zote binadamu tunafanya hivyo.
Yaani mwili unatakiwa kuongozwa
Mwili unatakiwa kuongozwa na akili.
na akili, maana kichwani kule.
Yes. Sasa kwenye yoga ndio tunachokifanya zaidi, japo sasa hivi tunakuwa more kwenye kujinyoosha, kuondoa stress kama ambavyo tumefanya hapo, kuondoa back pain. Kuna watu wanapata back pain sana kwa sababu labda kukaa sana. Yeah, naweza nikaviongelea hivyo, lakini yenyewe uhalisia wake ni kwamba mwili wako uweze kumeditate na kuconnect to the universe.
Haya.